Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kandauma, niwakaribishe Magomeni Ice Cream tukiwa naye mkurugenzi ambaye ni Ibrahim Wasome. Walillahi alhamdu, hapa Magomeni Ice Cream kwa Dar es Salaam, lakini pia na kwa Tanzania. Hii ndio sehemu ambayo unapata vilainishi vya nafsi yako, lakini pia unapata vilainishi vya koo lako. Alhamdulillah, kama unavyotambua tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vitu hivi unavipata baada ya iftari, na kama tunavyokumbuka, kwa kuwa tunapata weledi ndani ya Ramadhani kupitia Global TV Online, lakini pia na Irshaad TV Online, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Kabla sijaingia kwenye kipindi, kwanza huwa napitia Magomeni Ice Cream, napata ice cream kwanza, nasafisha koo, alafu ndo tunakuja kuyasema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bila kusahau yule ambaye aliyekuwa Chamazi, pia Magomeni Ice Cream au ice cream unaweza kuzipata kupitia kule Chamazi. Karibu sana, lakini pia nimshukuru sana ndugu yangu Alhabibi, shukran sana.
Mashallah.
Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amin.
Tupo katika mwezi wa baraka, mwezi wa kheri sana.
Amin.
Ndugu zanguni, tuendelee kufuatilia kupitia Global TV Online, lakini pia na Irshaad TV Online. Ni kupitia kipindi chako Weledi ndani ya Ramadhani, ni kuanzia saa 4 mpaka saa 5 kamili, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Shukran sana.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah ala kulli ni'ma, nashkuruka ya dhal jalali wal ikram, wassalatu wassalamu ala nabiyil mukhtar Sayyidina Muhammad Abul Qasim, salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, nikukaribishe ndugu mpenzi mtazamaji ndani ya kipindi chetu Weledi ndani ya Ramadhani. Leo tupo katika usiku wa 11 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumi la mwanzo tayari tumeshalimaliza, sasa tumeingia katika usiku mwingine wa kumi lingine ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikukumbushe ndugu yangu ya kuwa siku ya kwanza, usiku wa kwanza tulipoanza, tuliambizana kuhusiana na hivi hivi. Basi na leo pia nakukumbusha ya kuwa Ramadhani tayari inatukimbia, kwani kumi tulioingia zile siku 10 zimekatika, manake ukijumlisha na ile moja ndiyo kumbuka ile moja ambayo tulianza usiku wake wa kwanza. Basi leo manake tunaingia katika kumi lingine, ni kumi la 11 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akili yako, lakini pia na moyo wako, lakini pia na nafsi yako, kuanzia hivi sasa jiulize wewe ndugu yangu, kwani umeingia sasa katika kumi la maghfira, kumi la kuitaka msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndani ya kumi hili tutakuwa na mabadiliko ya darsa letu. Kumi hili tutamueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kumi lilioisha tulikuwa tunaelezana kuhusiana na masala ya kisheria. Sasa kumi hili ndugu yangu, nataka kidogo umpate kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammad ni nani? Ndio nukta ya kwanza, yani umjue Muhammad nani. Na Muhammad katika maelezo yake aliyotueleza ametuambia sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Yani ndani ya funga kuna afya. Ndio maana akatuambia sumu tasihu, yani ukifunga moja kwa moja unapata afya. Moja ya afya ya kufunga ndugu yangu, ewe mfungaji, unapata kwanza afya ya akili, lakini pia unapata afya ya moyo, lakini pia unapata afya ya kiwiliwili. Chukua vitu vitatu katika maelezo yaliyokuwa sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuhusiana na kufunga. Kufunga maana yake utapata afya. Afya ya kwanza ni akili. Akili yako itakuwa ni yenye kutulia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kule kutulia ni kwa kuwa wewe ndugu yangu umefunga, na kule kufunga maana yake umejizuilia na kile chote ambacho kilichokuwa kibaya. Akili yako imetulia, lakini pia moyo wako umetulia. Moyo Hauna tena tabu wala hauna dhiki, kwani moyo ndugu yangu unafanya kazi ya kusukuma damu tena katika hali yenye kupendeza sana. Nikupe mfano katika hili, lakini nikukumbushe nukta ya tatu ni kuhusiana na ukifunga unapata akili. Yaani yoyote mwenye kufunga anapata akili, lakini pia yoyote mfungaji kiwiliwili chake kwa maana ya mwili wake unapata afya iliyokuwa nzuri sana kwa uthibitisho wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe unatazama dunia, yuko daktari miongoni katika madaktari akieleza kuhusiana na ugonjwa wa kansa, akieleza uthibitisho kuwa Waislamu wanapofunga mwezi wao mtukufu wa Ramadhani, yani mimi nawe tunapofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, daktari huyu anaeleza faida ambazo zinazopatikaniwa kwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna kusababishia yule ambaye mwenye kansa yake hawezi kuipata akiwa anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia sumu tasihu, tufunge tutapata afya. Daktari huyu wa duniani anathibitisha ya kuwa ambaye anayefunga kule kujizuia anazuia kansa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa nini akasema mtaalamu huyu? Akasema ya kuwa insulin kwa maana ya sukari, sukari inakuwa ipo nomo wakati mtu amefunga, tofauti na wakati ambapo mtu anakula, yani anazalisha sukari nyingi sana wakati mtu anakula, lakini unapokuwa umefunga sukari yako inakaa katika hali nzuri, inakaa katika normal condition. Na ndiyo maana kwa nukta hiyo Mtume pia sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza tunapotaka kufungua basi tutumie tende au maji au maziwa. Nini hikma yake ya kutumia tende? Hikma yake, ukipata tende maana yake ina sukari, ina utamu utamu, inaenda kuitengeneza hali yako ya sukari kukaa katika mfumo wenye kupendeza. Huyu ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika nina furaha kubwa sana, kwani nimempata yule ambaye ndio kiigizo changu kilichokuwa chema, ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe ndugu yangu, Mtume katuambia sumu tasihu, tufunge tutapata afya. Ewe ambaye ndugu yangu, ikiwa umefunga kikweli kweli, basi funga kwako itakuletea afya iliyokuwa nzuri sana. Mwili wako utakaa katika hali yenye kupendeza, utakuwa madhubuti, hautokuwa una dhiki dhiki wala hautokuwa una shaka, kwa sababu Mtume amemaliza maneno. Hao ambao leo hii ni wataalamu, huyo daktari anathibitisha funga, lakini maneno hayo aliyesema Mtume wakati uliopita zamani sana, akieleza kuhusiana na mtu ambaye mwenye kufunga anapata nini. Ndugu yangu, ewe mpenzi wa Qur'ani, nikukumbushe ya kuwa Mtume aliletewa zawadi. Miongoni katika zawadi alizoletewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliletewa mjakazi, lakini pia akaletewa daktari. Mtume alimkataa daktari na kumrudisha, akasema sisi hatuli tukashiba. Yani Mtume akasema sisi hatuli tukashiba, sisi tunakula tunaweka nafasi, kuna sehemu ya maji, lakini pia kuna sehemu ya kuweza kuweka chakula. Nikwambie wewe ambaye ndugu yangu kwenye iftari tu unashindilia ya maana, kuna mtu unakuta mzigo wake ni hatari. Shekhe, Mtume kausia tusile tukachupa mipaka. Sisi Waislamu hatuli tukashiba. Anayekula sana maana yake anajitengenezea madhara makubwa sana katika mwili wake. Nikupe nukta chache, baada ya muda mchache tutarudi sasa kuieleza historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kipindi chetu Weledi ndani ya Ramadhani, ukiwa nami mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kandauma, na tuko live kupitia Global TV Online. Baada ya nukta tutarudi tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kandauma, niwakaribishe Magomeni Ice Cream tukiwa naye mkurugenzi ambaye ni Ibrahim Wasome. Walillahi alhamdu, hapa Magomeni Ice Cream kwa Dar es Salaam, lakini pia na kwa Tanzania. Hii ndio sehemu ambayo unapata vilainishi vya nafsi yako, lakini pia unapata vilainishi vya koo lako. Alhamdulillah, kama unavyotambua tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vitu hivi unavipata baada ya iftari, na kama tunavyokumbuka, kwa kuwa tunapata weledi ndani ya Ramadhani kupitia Global TV Online, lakini pia na Irshaad TV Online, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Kabla sijaingia kwenye kipindi, kwanza huwa napitia Magomeni Ice Cream, napata ice cream kwanza, nasafisha koo, alafu ndo tunakuja kuyasema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bila kusahau yule ambaye aliyekuwa Chamazi, Pia Magomeni Ice Cream au ice cream unaweza kuzipata kupitia kule Chamazi. Karibu sana, lakini pia nimshukuru sana ndugu yangu Alhabibi, shukran sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tupo katika mwezi wa baraka, mwezi wa kheri sana. Ndugu zanguni, tuendelee kufuatilia kupitia Global TV Online, lakini pia na Irshaad TV Online. Ni kupitia kipindi chako Weledi ndani ya Ramadhani, ni kuanzia saa 4 mpaka saa 5 kamili, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kanaume. Shukran sana.
Alhamdulillah, ndugu yangu, nikukaribishe tena katika kupata weledi ndani ya Ramadhani. Weledi ndani ya Ramadhani ni katika Ramadhani ya 11. Huu ni usiku wa Ramadhani ya 11, ndugu yangu. Kama hivyo ndivyo basi akili yako na mfumo wako katika wakati huu ni kusikiliza historia tamu kabisa, historia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Amekuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kiigizo chetu kilichokuwa chema. Mimi ndugu yangu unayenitazama katika wakati huu, kiigizo changu kilichokuwa chema ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi namuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namuiga Mtume katika kula, namuiga Mtume katika kila yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyonielekeza. Lakini pia nakuhitajia na wewe ndugu yangu umuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usije ukasema unamuiga mchezaji fulani au unamuiga mwanamuziki fulani au unamuiga msanii fulani. Brother, muige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio utaweza kufanikiwa katika mafanikio yaliyokuwa makubwa sana. Nukta ya kwanza kwa yeyote ambaye kama humjui Mtume, basi ungana nami wakati huu utamjua nani Muhammad. Inawezekana ukawa unamsikia tu Muhammad, umjui baba yake, umjui mama yake. Anatuambia bwana mkubwa Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah. Muhammad ndiyo bwana wetu, ndiyo kiongozi wetu, ndiyo ambaye ametutoa katika hatua moja akatupeleka katika hatua nyingine. Ametutoa katika kiza akatupeleka katika nuru. Ametutoa katika ujinga akatupeleka katika ujuzi. Lakini pia ametuletea ustaarabu. Namna gani mwanadamu unatakiwa uishi, namna gani mwanadamu inatakiwa ujitambue. Mwanaume anatakiwa ajitambue nafasi yake ni nani mwanaume, lakini pia mwanamke anatakiwa ajijue ni mwanamke na ipi ni nafasi yake. Huyo ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammad ibn Abdullah, baba yake Mtume anaitwa Abdullah, ni Abdallah kwa Kiswahili cha kwetu, wengine ni Dula, lakini baba yake Mtume ni Abdullah au Abdallah. Mama yake Mtume wa Amina al-Quraishia, mama yake Mtume anaitwa Amina, ni mtoto wa Kiquraishi, ni mwanamke wa Kiquraishi kama alivyokuwa baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Mquraishi. Yani ukisikia kabila la Kiquraishi ni miongoni katika makabila makubwa katika mji wa Makka. Ni kabila lenye nguvu, lakini pia ni kabila lililokuwa na heshima kubwa sana. Hili ni kabila la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo kabila la mjini. Yani hili ni kabila la mjini kama walivyokuwa Wazaramo watani wetu hao, lakini pia Wandengereko watani wetu hawa. Wazaramo hao Wandengereko mfano tunawapata wengi sana Wazaramo, walillahi alhamdu. Hata kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid Al-Hadi Umar Kawambwa naye pia ananasibiana kwenye Undengereko na Uzaharamu, walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu ambarikie sana wa mkoa wa Dar es Salaam, kaimu shekhe wa Allah ambarikie katika majukumu yake yaliyokuwa mazuri sana. Lakini pia bila kumsahau Sheikh Muharram Mziwanda, naye pia ni Mdengereko, walillahi alhamdu, jeshi la mtu mmoja hili, wote wao wanaungana. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni Mquraishi. Mquraishi manake ni ule mtu wa Maka aliyekuwa kindakindaki, ubabani na umamani, mtume kote ni mtume ni Mquraishi. Yani kwa lugha fasaha, mtume ni mtoto wa mjini, ni mtoto wa tauni, amezaliwa pale mjini na kabila lake ni kabila tukufu. Kwa hiyo kuzaliwa mjini ndugu yangu ni sunna. Kuzaliwa mjini sunna bwana we. Lakini huyo Muhammad huwa akhirul anbiya, Ni wa mwisho katika manabii. Muhammad huwa akhirul anbiya, ni wa mwisho katika manabii. Manabii ni wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaleta lakini hakuwapa kitabu. Ukisikia nabii ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amemteremsha katika ardhi lakini hakumpa kitabu. Ukisikia rasul, ukisikia mtume ni yule ambaye manake ameteremshwa alafu akapewa na kitabu, kwa maana akapewa muongozo. Sasa Mtume Muhammad yeye ndo akhirul anbiya, ni wa mwisho katika manabii. Yani manabii na mitume daraja yao ni moja, isipokuwa mtume nafasi yake anakuwa pia nabii, lakini nabii hawezi kuwa mtume kwa sababu yeye hana kitabu, hana mwongozo. Walitumia vitabu vile vile, walitumia maelekezo yale yale kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia hawa wengine. Na ndiyo maana nikukumbushe katika kisa kidogo ili uweze kuelewa. Nabii Allah Musa, yeye Musa alipewa Zaburi, lakini pia Musa alikuwa na Harun ndugu yake. Harun alikuwa ni nabii. Musa yeye alikuwa na Taurati. Musa alikuwa na kitabu chake, kwa maana alichokuwa anakiongozea, lakini ndugu yake huyu Harun yeye alikuwa ni nabii na ndio alikuwa akitoa maelezo kupitia kitabu ambacho alichokuwa nacho Musa. Huu ni mfano uliokuwa wazi kabisa, wala hauhitaji mashaka. Sasa kwa nukta hiyo, ikiwa mtume ndio wa mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an Al-Karim anasema wa khataman nabiyyin, kwamba wa khataman nabiyyin, Mtume Muhammad ndio khitam, ndio wa mwisho katika manabii. Wa khataman nabii, Muhammad ndio wa mwisho katika manabii. Mwenyezi Mungu analithibitisha hili ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Lakini wa rasulullah ila jamii nnas, naye ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala kwa watu wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe kwa watu wote. Muhammad ametumwa kwa Waislamu, lakini pia ametumwa na kwa wale wasiokuwa Waislamu. Ndio maana mtume ametumwa ila jamii nnas, kwa watu wote. Watu wote ni watu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili Mwenyezi Mungu analithibitisha ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sallu ala nabi allahumma salli wa sallim alayhi. Hatujapatapo kukutuma wewe Muhammad isipokuwa wewe ni rehma kwa ulimwengu wote, ni rehma kwa viumbe wote, ni nuru, ni mwongozo kwa watu wote katika ulimwengu mzima. Huyo ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ametumilizwa kwa watu wote, ila kafati nnas, ametumwa kwa watu wote kabisa. Muhammad ibn Abdullah salawatullahi alayhi wasalamun ila yaumiddin. Baada ya kutumilizwa sasa akapewa kazi. Ipi kazi yake? Kwa sababu yoyote ambaye mwenye kutumwa, katika kule kutumwa kwake ni lazima utapewa ujumbe. Na Waswahili wakasema yule mjumbe anayeleta maneno apigwi, kwa sababu yeye kaleta ujumbe tu, unampigaje mjumbe? Mjumbe hauawi. Na wajumbe hawa ndio noma, kwa sababu wajumbe hawa kuna wakati waliwachinja chinja watu wajumbe kwenye masala mengine kule, wajumbe walikuwa kuna wakati wajumbe noma, wajumbe wana hatari. Mjumbe kazi yake anatumwa tu, ndugu yangu. Kwa hiyo mjumbe anaambiwa bwana, utaratibu ni upeleka, kama vile ambavyo mshenga alivyotumwa. Mshenga ni kama mjumbe tu. Mshenga anaambiwa nenda nyumba fulani, kabishe hodi, gonga pale, peleka hii barua, kuna binti kaonekana mule ndani ana tabia nzuri, mashallah mzuri, watu wanataka umstiri wamuoe. Kwa mjumbe, peleka hii barua ya maombi yetu. Walillahi alhamdu, maombi yakiwa mazuri, basi mjumbe ataitwa, atakuja kuchukua maombi kwa maana ya mshenga, alafu atakuleteeni ili utaratibu wengine upatikaniwe. Mjumbe hauawi. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yeye naye pia ni mjumbe ambaye aliyotumwa na Allah tabaraka wa taala kwa watu wote. Nini ambacho alichotumilizwa? Anasema mtunzi wetu wa kitabu, liyabudu Allah wahda, ni kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuwa pekee tu. Ni kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuwa mpweke tu, si kufanya kitu kingine chochote isipokuwa ni kumwabudia Allah tabaraka wa taala, tena wahda, aliyepwekeka.
Lengo la kuumbwa mimi na wewe na ujumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotumilizwa na Allah tabaraka wa taala ni kuja kutuambia mimi na wewe tumwabudie Mwenyezi Mungu aliyekuwa mpweke, aliyopwekeka, hana mshirika. Na ndiyo maana Qur'ani inatuambia, Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Mwenyezi Mungu hajapatapo kuwaumba majini na wanadamu isipokuwa lengo kubwa ni kuja kufanya ibada, ni kuja kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza. Na nini maana ya ibada? Ni ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Ukisikia ibada maana yake ni jina katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji wewe uyatekeleze, miongoni katika likulli ma yuhibbuhu Allah, yale yote ambayo Mwenyezi Mungu anayopenda, lakini wa yarda, na Mwenyezi Mungu akayaridhia. Hiyo ndiyo ibada. Kuoa pia ni ibada, lakini pia kula daku ni ibada, lakini pia kutia nia ni ibada. Kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani leo ni ibada. Tunatekeleza ibada moja kubwa sana katika ibada zilizokuwa kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ibada hii iliyokuwa nzuri sana. Ibada nzuri katika ibada nzuri, ndugu zangu, ni kufunga. Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu kwa kiasi kikubwa sana, kwani hilo ndio kubwa katika yale ambayo yaliyokuwa makubwa. Mimi na wewe tumeumbwa katika ardhi, lakini tukaletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kuja kutuambia tumwabudie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah yenyewe ni mpweke aliyopwekeka. Mwenyezi Mungu hana wa pili katika utukufu wake na katika sharafu yake. Mwenyezi Mungu yeye yupo yeye kama yeye. Hii ndio kazi ambayo Mtume alielekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia nukta nyingine akaambiwa wala yushriku bihi shay'a, na wala Muhammad usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bihi shay'a, na kitu chochote. Usimshirikishe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala na kitu chochote. Mwenyezi Mungu hana mfanano wa kitu chochote. Mwenyezi Mungu hana mfanano wa kitu chochote. Hafananishwi Allah na kitu chochote katika vitu vya kibinadamu. Allah la sharika la, hana mshirika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndio Allah Tabaraka wa Ta'ala, hana mshirika. Ndugu yangu, amini hilo katika akili yako, lakini pia katika moyo wako jua ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hana mshirika. Na ndiyo maana alimwambia ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli wakabbirhu takbira. Allahu akbar. Katika surati al-Isra aya nambari ya mwisho kabisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qul alhamdulillahi alladhi, e Muhammad sema alhamdulillahi alladhi, kwamba unamshukuru yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala lam yattakhidh walada, Allah ambaye hana mtoto, lam yattakhidh lahu walada, Allah hana mtoto, walam yahu sharikun fil mulki walam yakun lahu sharikun fil mulki, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hana eti mshirika aliyeshirikiana naye katika umiliki wake. Mwenyezi Mungu yuko peke yake katika dhati yake, hana mshirika yoyote. Walam yakun lahu waliyun min adh-dhulli, na wala Mwenyezi Mungu hana wali, hana ule ambaye anayewatawalia majambo yake. Mimi na wewe ndugu yangu, ili ndoa iweze kufungwa ni lazima apatikaniwe walii, walii ambaye ndo aliniozesha mimi Mkandauma, kwa maana huyo walii ndo anatawalia ndoa, tena anatawalia ya kuwa msimamiaji wa yule binti ili aweze kuolewa. Kama hakuna walii, basi lazima atatafutwa walii katika mfumo wa sheria ya dini, ima atakuwa kadhi katika kusimamia, lazima apatikane mtu wa kusimamia. Lakini kwa Allah hakuna, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume anaambiwa wala yushriku bihi shay'a, na wala usimshirikishe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na kitu chochote. Mambo mawili yayo ya kuyazingatia ni mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ameletewa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ndani ya ardhi hii. Kwanza ni kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kufanya ibada. Kula kwako ni ibada, kunywa kwako ni ibada, kukutana kwako na mkeo ni ibada, lakini pia kutembea kwako ni ibada, kulala kwako ni ibada, Kila kitu chako unachokifanya ni ibada. Nguo mpya pia ni ibada, walillahi alhamdu. Kila kitu kwetu ni ibada. Kama kila kitu kwetu ni ibada, ndugu zanguni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza hili kupitia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akatukataza kuhusiana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu mnamshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kuna watu, na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna mtu anaabudia mizimu, kuna mtu anaabudia misukule, kuna mtu anaabudia mawe, kuna watu wanafanya mambo mabaya. Subhanallah. Usimfananize Allah subhanahu wa ta'ala na kitu au mfano wa kitu. Allah hana sifa hiyo. Kuna mtu anaswali lakini ana kijimti chake lazima akakitengenezee mipango yake. Subhanallah. Bado ndugu yangu, Mtume sallallahu alayhi wasallama amekuja kututolea hayo makorokoro, hayo mauchafu, akatuleta katika mfumo wenye kupendeza, mfumo ambao ni mzuri sana. Kila mmoja akiufata, wallahi atakuwa ni mwenye kufanikiwa, tena mafanikio makubwa sana fi dunia wal akhirah. Ewe mpenzi ambaye unayenitazama katika wakati huu kupitia kipindi chetu Weledi ndani ya Ramadhani, katika usiku wa 11 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni usiku uliokuwa na kheri nyingi sana, lakini pia ni usiku wenye baraka nyingi sana, na baraka zenyewe tunapata kusoma tarehe na historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Nikupe nukta chache, alafu tutarudi insha Allah kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kanauma, niwakaribishe Magomeni Ice Cream tukiwa naye mkurugenzi ambaye ni Ibrahim Wasome. Walillahi alhamdu, hapa Magomeni Ice Cream kwa Dar es Salaam, lakini pia na kwa Tanzania. Hii ndio sehemu ambayo unapata vilainishi vya nafsi yako, lakini pia unapata vilainishi vya koo lako. Alhamdulillah, kama unavyotambua tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vitu hivi unavipata baada ya iftari, na kama tunavyokumbuka, kwa kuwa tunapata weledi ndani ya Ramadhani kupitia Global TV Online, lakini pia na Irshaad TV Online, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kanauma. Kabla sijaingia kwenye kipindi, kwanza huwa napitia Magomeni Ice Cream, napata ice cream kwanza, nasafisha koo, alafu ndo tunakuja kuyasema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bila kusahau yule ambaye aliyekuwa Chamazi, pia Magomeni Ice Cream au ice cream unaweza kuzipata kupitia kule Chamazi. Karibu sana, lakini pia namshukuru sana ndugu yangu Alhabibi, shukran sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tupo katika mwezi wa baraka, mwezi wa kheri sana. Ndugu zanguni, tuendelee kufuatilia kupitia Global TV Online, lakini pia na Irshaad TV Online. Ni kupitia kipindi chako Weledi ndani ya Ramadhani, ni kuanzia saa 4 mpaka saa 5 kamili, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kanauma. Shukran sana. Jazakallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kanauma, niwakaribishe Magomeni Ice Cream tukiwa naye mkurugenzi ambaye ni Ibrahim Wasome. Walillahi alhamdu, hapa Magomeni Ice Cream kwa Dar es Salaam, lakini pia na kwa Tanzania. Hii ndio sehemu ambayo unapata vilainishi vya nafsi yako, lakini pia unapata vilainishi vya koo lako. Alhamdulillah, kama unavyotambua tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vitu hivi unavipata baada ya iftari, na kama tunavyokumbuka, kwa kuwa tunapata weledi ndani ya Ramadhani kupitia Global TV Online, lakini pia na Irshaad TV Online, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kanauma. Kabla sijaingia kwenye kipindi, kwanza huwa napitia Magomeni Ice Cream, napata ice cream kwanza, nasafisha koo, alafu ndo tunakuja kuyasema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bila kusahau yule ambaye aliyekuwa Chamazi, Pia Magomeni Ice Cream au ice cream unaweza kuzipata kupitia kule Chamazi. Karibu sana, lakini pia nimshukuru sana ndugu yangu Alhabibi, shukran sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tupo katika mwezi wa baraka, mwezi wa kheri sana. Ndugu zanguni, tuendelee kufuatilia kupitia Global TV Online, lakini pia na Irshaad TV Online. Ni kupitia kipindi chako Weledi ndani ya Ramadhani, ni kuanzia saa 4 mpaka saa 5 kamili, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Shukran sana.
Alhamdulillah, ewe ambaye unayetutazama kupitia Global TV Online, lakini pia ni kuambia ya kuwa Global TV Online walillahi alhamdu ndani ya nchi yetu ya Tanzania inakusababisha wewe mpenzi mtazamaji uweze kupata vitu vilivyokuwa murua kabisa, vitu vilivyokuwa mubasharatan kama vile ambavyo uko mubashara na mimi mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kandauma kupitia kipindi chetu Weledi ndani ya Ramadhan. Lakini Chapride ndio habari ya mjini, kwa maana inakusababishia wewe ndugu yangu kuweza kupata usafiri wa haraka zaidi, usafiri ambao hauna mashaka wala hauna kona kona. Nini cha kufanya? Kimbilia haraka sasa hivi kutafuta Chapride kupitia Play Store yako, alafu kai download ili mambo mengine yaweze kwenda. Ewe mpenzi ambaye umepata historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, historia ya kumjua Muhammad ni nani, baba yake ni nani. Ukilijua hilo ndiyo litakusababisha mafanikio makubwa sana utaweza kuyapata, kwani ili tufanikiwe ni lazima tuijue historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tuko katika usiku wa 11 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni Ramadhani ya 10 ambalo ni 10 la maghfara, 10 la kupata msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta nyingine tunayoingia nayo katika wakati wa hivi sasa, anatuambia waqad wulida sallallahu alayhi wasallama bimakka, na kwa hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mji wa Makka. Rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, bwana mkubwa huyu amezaliwa katika mji wa Makka. Tena yaumal ithnain, siku ya Jumatatu, Monday. Mtume amezaliwa Monday, Mtume amezaliwa siku ya Jumatatu. Mtume amezaliwa siku ya Jumatatu, tena akazaliwa katika mji wa Makka. Amezaliwa tauni. Mitume yote imezaliwa tauni, imezaliwa mjini. Kuzaliwa mjini ni sunna, katika sunna zilizokuwa nzuri sana, sababu mitume imezaliwa mjini. Lakini pia mtume amezaliwa Monday. Kuna watu huwa mnasemaga Blue Monday. Mnasemaga kwa maana Blue Monday, mnaonaga ni siku ngumu. Sio siku ngumu brother, chukua hili. Blue Monday ambayo unaifikiria kuwa ni siku ngumu, sio siku ngumu katika Uislamu. Blue Monday, Monday ni siku ambayo amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ni siku tukufu katika siku tukufu, kwa sababu ndio aliozaliwa kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad. Unasemaje Blue Monday kwa maana ni siku ngumu, ni siku ambayo mambo yanakuwa magumu? La brother, ni siku tukufu katika siku tukufu, siku ya Jumatatu, kwa sababu ndo amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mtume alikuwa akifunga siku ya Jumatatu, maana yake akitukuza na kuonyesha utukufu wa kuzaliwa kwake, ndio maana alikuwa akifunga. Leo tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tumeambiwa ya kuwa funga ni kitu kikubwa katika vitu vikubwa sana. Yule daktari wa kizungu amethibitisha ya kuwa ukifunga unapata afya na kujipunguzia kansa katika mwili wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kuwa tukifunga tunapata afya, na huyo mtume amezaliwa siku ya Jumatatu. Ndugu yangu, kama amezaliwa siku ya Jumatatu, iadhimishe na itukuze siku ya Jumatatu kwa kupata sunna ya kufunga. Unapata malipo maradufu kwa sababu umetekeleza na kuonyesha kuwa wewe unatekeleza sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini athani ashara min Rabiul Awwal, mwezi 12, mwezi 12 katika mwaka wa tembo, mwaka kwa maana mwaka min Rabiul Awwal, Mwezi wa mfungo sita huo, mwezi 12, kwa maana tarehe 12 mwezi wake ni mfungo sita, mwezi wake ni mfungo sita. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu anapotubarikia katika mwezi wa mfungo sita, huwa watu wengi sana ndio waadhimisha kwa kufanya maulidi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nini wanachokifanya? Kazi yao kufanya maulidi zile ni kuonyesha kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliishi katika ardhi hii na yale yaliyofanya ni makubwa katika makubwa sana, na yana athari kubwa sana, na watu wanatakiwa wajue, lakini pia wanatakiwa wamjue kwamba Muhammad ni nani. Huwezi kumsifia mtu kama umjui, unaweza ukamtukana, lakini ukimjua ni lazima utaheshimu na kuona thamani yake. Huyo ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Lakini wakana waliduhu, na alikuwa mzazi wake kwa maana ya baba yake, qad tufia qabla wiladati, baba yake mzazi kwa hakika alikufa kabla ya kuzaliwa kwake. Baba yake mzazi ambaye ni Abdullah alikufa kabla ya kuzaliwa kwake. Baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa kabla ya kuzaliwa kwake. Nini hapa kidogo? Hapa kuna kijisomo kidogo ambacho nahitajika tukipate. Baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuoa mama yake Mtume, Mama Amina, ule usiku waliokutana naye, baada ya kumalizika kukutana naye, baba yake Mtume akiwa ndiyo barobaro ana miaka 18. Yani baba yake Mtume amemuoa Mama Amina akiwa na umri wa miaka 18. Ni kijana hasa barobaro ambaye damu tayari inachemka kweli kweli. Alipokutana naye baada ya kumalizika, hazikupita siku kadhaa, baba yake Mtume akatoka akaenda na baba yake kuelekea katika masala mazima ya kibiashara, kwa sababu Waarabu wengi kazi yao kubwa sana ni masala mazima ya kibiashara. Sasa baba yake Mtume alitoka akaelekea katika mji kwenda kufanya biashara, na si mji mwingine isipokuwa alielekea katika mji wa Madina, kwa maana alikwenda kwa lengo la kufanya biashara. Shamu kipindi hicho, Madina, hiyo ndo miji ambayo ilikuwa inasifika sana katika masala mazima ya kibiashara. Kwa hiyo alitoka Maka, sasa akaenda katika mazingira mazima ya kutafuta chochote cha kumtengenezea mwanaye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumbarikia kurudi tena kwao Maka, alikufa huko huko. Alipokufa huko huko, kwa hiyo historia inatuambia ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajazaliwa baba yake hajamuona. Mtume hakupata kumuona baba yake ambaye ni Abdallah. Alimsikia tu kwamba baba yako anaitwa Abdallah, lakini hajapatapo kumuona. Kwa hiyo Mtume alikuwa ni yatima wa kweli kweli. Katika uyatima Mtume uyatima ulimkuta kweli kweli, kwa sababu amefiliwa, hajapatapo kumuona baba yake. Inawezekana ndugu yangu na wewe umekutana na hali hii ya kufiliwa na mzazi wako, imma baba yako, hujapatapo kumuona. La tahzan, usihuzunike ndugu yangu, kwani hili hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama lilimpata. Na anatuambia wadufina bil Madina, alizikwa katika mji wa Madina. Basi baada ya kuzikwa baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farabathu ummu, akalelewa na mama yake. Yani sasa Mtume analelewa na mama yake mzazi ambaye ni Mama Amina. Ewe ndugu yangu mpenzi wa kheri, mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, la tahzan, usihuzunike kwa kufiliwa na mzazi wako. Mzazi wenyewe ni baba. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifiliwa na baba yake. Nikiangalia wakati wangu naona kuna dakika kadhaa zimebakia ili tuingie katika nukta nyingine. Kabla sijaingia katika nukta nyingine, nikupe walai nukta ndogo ya kunywa maji, alafu turudi tena kwa lengo la kuendelea katika nukta ijayo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kanauma, niwakaribishe Magomeni Ice Cream tukiwa naye mkurugenzi ambaye ni Ibrahim Wasome. Walillahi alhamdu, hapa Magomeni Ice Cream kwa Dar es Salaam, lakini pia na kwa Tanzania. Hii ndio sehemu ambayo unapata vilainishi vya nafsi yako, lakini pia unapata vilainishi vya koo lako. Alhamdulillah, kama unavyotambua tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vitu hivi unavipata baada ya iftari, na kama tunavyokumbuka, kwa kuwa tunapata weledi ndani ya Ramadhani kupitia Global TV Online, lakini pia na Irshaad TV Online, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kanauma. Kabla sijaingia kwenye kipindi, kwanza huwa napitia Magomeni Ice Cream, napata ice cream kwanza, nasafisha koo, alafu ndo tunakuja kuyasema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bila kusahau yule ambaye aliyekuwa Chamazi, pia Magomeni Ice Cream au ice cream unaweza kuzipata kupitia kule Chamazi. Karibu sana, lakini pia namshukuru sana ndugu yangu Alhabibi, shukran sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tupo katika mwezi wa baraka, mwezi wa kheri sana. Ndugu zanguni, tuendelee kufuatilia kupitia Global TV Online, lakini pia na Irshaad TV Online. Ni kupitia kipindi chako Weledi ndani ya Ramadhani, ni kuanzia saa 4 mpaka saa 5 kamili, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kanauma. Shukran sana.
Jazakallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kanauma, niwakaribishe Magomeni Ice Cream tukiwa naye mkurugenzi ambaye ni Ibrahim Wasome. Walillahi alhamdu, hapa Magomeni Ice Cream kwa Dar es Salaam, lakini pia na kwa Tanzania. Hii ndio sehemu ambayo unapata vilainishi vya nafsi yako, lakini pia unapata vilainishi vya koo lako. Alhamdulillah, kama unavyotambua tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vitu hivi unavipata baada ya iftari, na kama tunavyokumbuka, kwa kuwa tunapata weledi ndani ya Ramadhani kupitia Global TV Online, lakini pia na Irshaad TV Online, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kanauma. Kabla sijaingia kwenye kipindi, kwanza huwa napitia Magomeni Ice Cream, napata ice cream kwanza, nasafisha koo, alafu ndo tunakuja kuyasema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bila kusahau yule ambaye aliyekuwa Chamazi, pia Magomeni Ice Cream au ice cream unaweza kuzipata kupitia kule Chamazi. Karibu sana, lakini pia namshukuru sana ndugu yangu Alhabibi, shukran sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tupo katika mwezi wa baraka, mwezi wa kheri sana. Ndugu zanguni, tuendelee kufuatilia kupitia Global TV Online.
Walillahi alhamdu kwa fadhila zake jalla jalalu. Ndugu zanguni, natumaini katika kupata darsa ambalo lina historia kamili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, historia ambayo tumepata kujua ya kuwa Muhammad baba yake ni nani, lakini pia Muhammad mama yake ni nani. Lakini kumbe Muhammad alikuwa ni mtoto yatima, tena sio yatima wa kupepesa macho, ni yatima hasa kabisa. Na nikwambie ya kuwa hapa hapa yatima ana nafasi kubwa sana katika ardhi hii. Yatima anahitajika atazamwe katika mfumo wenye kupendeza sana, kwa sababu dunia tuliyokuwa nayo bila ya kuwatazama mayatima Ndugu zangu, tutakuwa hatupati baraka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kama Muhammad ibn Abdullah yeye hajapatapo kumuona baba yake mzazi, yani baba yake yasemekana pia hakumwachia chochote katika mali, yani mtume alikuwa yatima yule hasa. Leo tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tupo katika usiku wa 11 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, ndugu yangu, swali langu mimi kama ndugu yenu Ahmed Kandauma, mimi kama mtumishi wenu, umemfuturisha yatima au umewafuturisha mayatima? Wewe Mwenyezi Mungu amekubariki una pesa, Mwenyezi Mungu amekubariki una mali, Mwenyezi Mungu amekubariki, walillahi alhamdu, Allah amekupa, umewafutarisha wewe mayatima? Brother, hebu tuchukue userious kidogo katika kuzipata thawabu hizi zilizokuwa wala hazina shaka ndani yake za kuwafutarisha mayatima, mayatima ambao wamekosa baba. Yatima ni yule ambaye aliokosa baba, ndio yatima kweli kweli. Lakini hata ikija ikatokea yatima akakosa mama, naye pia atakuwa ni yatima. Lakini yatima hasa wa kwanza ni yatima ambaye aliyokosa baba, kwa sababu baba ndiyo muhimili wa kwanza katika kumtazama mtoto kuhusiana na maisha yake. Baba ndiyo humwachia mtoto mali, baba ndio humfanyia mtoto mipango ya kwenda skuli. Baba amekufa, mtoto wake anasomaje? Hebu nikuulize ndugu yangu, ikiwa leo usipomtazama yatima huyu, hujui wewe kesho mtoto wako atakuja kumtazama nani? Inawezekana mtoto wako naye kesho akaja kuwa yatima, wakatokea watu wakamstiri, wakatokea watu wakamtazama mtoto wako. Na wewe watazame watoto wa watu ambao baba zao wapo katika makaburi, wapo katika ardhi. Ipo siku mimi na wewe tutakwenda katika ardhi, watoto wetu nao pia watakuwa mayatima. Yoyote mwenye kutenda wema atalipwa wema. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, mal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Yapi malipo ya wema isipokuwa ni wema tu. Ukitenda wema nawe utalipwa wema. Ukimtendea leo hii mtoto yatima huyu wema, nawe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutendea wema. Ukimtazama kwa jicho zuri, ukimtazama kwa jicho lenye kupendeza, Mungu naye atakutazama katika macho yaliyokupendeza sana kwa kiasi kikubwa sana. Ndugu zangu, tuwatazame mayatima. Mtume alitazamwa na kama yatima, na alipotazamwa muonekano wake ulikuwa mkubwa sana. Nitakuja kukupa kisa kesho Mungu akipenda, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mama aliyokuwa anaishi naye Mtume. Nitakuja kuonyesha umuhimu wa wale ambao wanaishi na mayatima. Leo kuna vituo vinaishi na watoto yatima, yani kule kuishi nao, yule anaishi nao tu. Sisi tulihitajika tumtazame, kwa sababu tunawatazama ni wale watoto yatima. Mtume alikuwa yatima, alitazamwa, na yatima ana baraka nyingi sana na ana kheri nyingi sana. Ewe tajiri ambaye leo hii una kazi ya kusifiwa na machawa tu, manake mjini hapa kuna mambo ya ajabu kabisa. Yani wako matajiri leo mnasifiwa na machawa, sijui kunguni wako wapi, na anakusifia tu kwa kukupamba, akusifii katika mambo ya kheri, anakusifia katika mambo ya kidunia. Ewe chawa, hebu zinduka basi na uchawa wako, yasemee na mambo ya kheri. Mwambie huyo tajiri wako anayokupa wewe riziki, anayokufungulia mipango ya kuwa chawa, mwambie kuna watoto yatima, awahudumie, awatazame. Sio Ramadhani tu, hata mpaka baada ya Ramadhani yatima wanatakiwa watazamwe, watengenezewe mazingira yaliyokuwa mazuri sana. Na ndiyo maana Sisi kama Irshad Foundation tukishirikiana na Chaparaidi chini ya Global Publisher tunaletaga jambo kila mwaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani la kufutari pamoja na mayatima, lakini pia la kuwavisha katika sikukuu ya Idi. Na hili tunashirikiana sisi pamoja na nyie ambao mnaotutazama katika wakati huu. Yoyote ndugu yangu unayetutazama katika wakati huu, ukiwa kokote duniani, ukiwa Tanzania, ukiwa bara la Arab, ukiwa bara la Ulaya, tunakwambia ya kuwa unaweza kushiriki katika jambo hili la kheri. Namba ya simu ni hiyo hiyo. Ikiwa unaweza kutuma sadaka yako, tuma sadaka yako. Ikiwa unaweza kuleta, basi tuletee. Yani inawezekana ukamwagiza mtu ukanunua ukavileta vifaa, ikiwa mchele, ikiwa sukari, tuletee katika ofisi zetu zilizokuwa hapa Sinza Mori. Vitapokelewa na kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaelezana ni lini tukio hilo tutakalolifanya, lakini nguvu kubwa inatoka kwenu nyie. Ili tuweze kufanikisha, nyie ndio wadau wakubwa. Tukifeli tumefeli sote, na Mwenyezi Mungu atatutazama kwa macho yasiyokuwa mazuri, kwa sababu leo hii sisi tunadhamini mipira. Jana kuna watu mmelala saa 9 mkiwa mnashangilia, mkiwa wengine mmenuna. Lakini ndugu zanguni, kumbuka ya kuwa chochote unachokifanya cha kidunia kuna jambo la akhera, jambo ambalo ni lenye kudumu kwa kiasi kikubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni yatima, tena yatima aliofiliwa na baba. Mimi nifungue mlango wa maswali, na kama kuna mtu ana comment basi a comment, kwa sababu nikiangalia time naona tumebakidha au zimebaki dakika walau dakika kadhaa. Kwa hiyo nafungua mlango wa maswali kwa yote ambaye anaswali basi aweze kutupigia kupitia 0718 71 79 02. Namba inayopita hapo ndio namba ambayo ndugu yangu utaruhusiwa kuuliza swali lako. Ima unaweza ukacomment tukawa tunaona hapa na tukajibu, au ima unaweza ukapiga moja kwa moja na simu yako tutaipokea na tutaijibu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa watu mnaandaandaa maswali, basi nami ngoja nipate maji kidogo alafu tutarudi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kanauma, niwakaribishe Magomeni Ice Cream tukiwa naye mkurugenzi ambaye ni Ibrahim Wasome. Walillahi alhamdu, hapa Magomeni Ice Cream kwa Dar es Salaam, lakini pia na kwa Tanzania. Hii ndio sehemu ambayo unapata vilainishi vya nafsi yako, lakini pia unapata vilainishi vya koo lako. Alhamdulillah, kama unavyotambua tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vitu hivi unavipata baada ya iftari, na kama tunavyokumbuka, kwa kuwa tunapata weledi ndani ya Ramadhani kupitia Global TV Online, lakini pia na Irshad TV Online, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kanauma. Kabla sijaingia kwenye kipindi, kwanza huwa napitia Magomeni Ice Cream, napata ice cream kwanza, nasafisha koo, alafu ndo tunakuja kuyasema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bila kusahau yule ambaye aliyekuwa Chamazi, pia Magomeni Ice Cream au ice cream unaweza kuzipata kupitia kule Chamazi. Karibu sana, lakini pia nimshukuru sana ndugu yangu Alhabibi, shukran sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tupo katika mwezi wa baraka, mwezi wa kheri sana. Ndugu zanguni, tuendelee kutufuatilia kupitia Global TV Online, lakini pia na Irshad TV Online. Ni kupitia kipindi chako Weledi ndani ya Ramadhani, ni kuanzia saa 4 mpaka saa 5 kamili, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kanauma. Shukran sana.
Wabarakatuh. Ni mimi mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kandauma, niwakaribishe Magomeni Ice Cream tukiwa naye mkurugenzi ambaye ni Ibrahim Wasome. Walillahi alhamdu, hapa Magomeni Ice Cream kwa Dar es Salaam, lakini pia na kwa Tanzania. Hii ndio sehemu ambayo unapata vilainishi vya nafsi yako, lakini pia unapata vilainishi vya koo lako. Alhamdulillah, kama unavyotambua tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vitu hivi unavipata baada ya iftari, na kama tunavyokumbuka, kwa kuwa tunapata weledi ndani ya Ramadhani kupitia Global TV Online, lakini pia na Irshaad TV Online, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Kabla sijaingia kwenye kipindi, kwanza huwa napitia Magomeni Ice Cream, napata ice cream kwanza, nasafisha koo, alafu ndo tunakuja kuyasema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bila kusahau yule ambaye aliyekuwa Chamazi, pia Magomeni Ice Cream au ice cream unaweza kuzipata kupitia kule Chamazi. Karibu sana, lakini pia namshukuru sana ndugu yangu Alhabibi, shukrani sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tupo katika mwezi wa baraka, mwezi wa kheri sana. Ndugu zanguni, tuendelee kutufuatilia kupitia Global TV Online, lakini pia na Irshaad TV Online. Ni kupitia kipindi chako Weledi ndani ya Ramadhani, ni kuanzia saa 4 mpaka saa 5 kamili, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Shukrani sana.
Nikukaribishe ndugu mpenzi mtazamaji katika kupata weledi ndani ya Ramadhani. Na hapa naona simu. Halo? Tuendelee kupiga simu kwani sasa hivi ni wakati wa maswali. Kwa kama ni wakati wa maswali, naam, swali lako. Halo? Naona simu zina katika katika. Sijui ni mtandao, sijui ni nini, lakini tuwakaribishe. Yoyote mwenye swali tunamkaribisha kuanzia hivi sasa. Tuulizane. Mimi saizi sina lingine la ziada isipokuwa ni kusikiliza simu zenu, lakini pia na kutazama comment zenu. Sasa hivi wakati wangu mimi nimeshatoa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenibarikia katika usiku huu, usiku wa 11 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa ni kwenu nyie ndugu zangu wadau ambao mnanitazama kuanzia hivi sasa. Kama kuna mtu ana swali basi akaribie. Mlango uko wazi, mlango haujafungwa. Namba ya simu ni hiyo inayopita. Tuwakaribishe katika kuulizana kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametubarikia. Na huku nikiwa nasema wote ambao mnaendelea kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa, Mwenyezi Mungu awalipe sana wallahi. Wote ambao mpo saizi mnatutazama live, Mwenyezi Mungu awalipe malipo mengi sana, kwani mmeacha vitu vingi mkasema mtulie kwa lengo la kupata historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Allah atukubalie funga zetu, lakini pia niwahusie ya kuwa mwambie na mwenzio kwamba kuna kipindi kinaitwa Weledi ndani ya Ramadhani ndani ya Global TV, ukiwa naye mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Ndugu yangu, ikiwa una swali, ikiwa una comment, basi comment kuanzia hivi sasa. Ikiwa tu hata umeona basi jambo la kheri katika hili, basi unaweza kutuambia hata mashaallah, lakini pia unaweza ukatuombea hata dua, na sisi tunapenda kuombewa dua. Sio kila siku tuwaombee nyie dua, na sisi na mimi mtumishi wenu Ahmed Kandauma pia nahitaji dua kutoka kwenu. Ndugu zanguni, karibuni sana. Ikiwa wakati kila nikiutazama nikiona umenikimbia sana, basi na mimi nitakuwa sina khiari, kwa sababu dakika zilizobakia ni dakika chache sana, na tupo katika 10 la maghfira. Leo ni usiku wa 11 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu, jitahidi sana sana kuanza kutenda yale yaliyokuwa mazuri au kuzidisha yale ambayo yaliyokuwa mazuri sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote mwenye swali, mimi nauliza, niko hadhir kuanzia sasa. Nasubiri yule ambaye atakayenipigia Yule ambaye atakayekuwa wa kwanza kufungua mlango wa maswali, na alhamdulillah maswali siyapati mimi pia ninaona kheri, kwa sababu wakati mwingine maswali inahitajika akili itulie. Sasa ukiwa unakosa maswali wakati mwingine inawezekana watu mmeelewa sana kile ambacho tunachoelekezana ndio kubwa katika kile ambacho kikubwa sana, kwani makusudio yetu ni ujumbe uweze kufika kwako ukakupe faida, lakini pia ukutoe katika hatua moja ukupeleke katika hatua nyingine. Hilo ndio kubwa sana, hatuna lingine isipokuwa kubwa zaidi ni hilo, kuelekezana sisi kuhusiana na dini yetu, halafu tukaichukua tukaenda kuiweka katika maisha yetu, ndiyo mafanikio yetu. Mwenyezi Mungu azidi kutubarikia, lakini pia Mwenyezi Mungu azidi kuibarikia nchi yetu ya Tanzania kwa kuipa amani, lakini pia kwa kuipa utulivu wa hali ya juu sana. Ile ndiyo kubwa katika yale ambayo yaliyokuwa makubwa sana. Ewe ndugu yangu, wakati ni wako, wakati ni wako, na hivi sasa ndio wakati wako. Simu unaona bado hazijaingia, kwa hiyo kama simu hazijaingia, na mimi niseme ya kuwa wakati ni mali. Kama wakati ni mali, lakini pia wakati ni kitu muhimu sana katika vitu vilivyokuwa muhimu sana. Sasa bila kupoteza poteza, lakini bila kusahau ya kuwa weledi ndani ya Ramadhani ni kitu ambacho kinachunga muda wako na kuzingatia ya kuwa wewe ni mwanadamu na una mambo mengine ya kufanya. Kwa hiyo ikiwa kama hakuna maswali, basi mimi nataraji na nitawaomba kwamba tufunge darsa letu kwa leo. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akitubarikia, tutakutana wakati mwingine ambao ni kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aibarikie nchi yetu ya Tanzania, lakini pia ambarikie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Allah azidi kumkinga, Allah azidi kumhifadhi, lakini pia Allah azidi kumpa nuru katika yale ambayo yaliyokuwa mazuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkinge na yale yote ambayo yaliyokuwa mabaya ambayo hayana manufaa katika nchi yetu ya Tanzania, ili tuweze kukaa katika kusimamia mila na tamaduni zetu za Kiafrika, lakini pia mila za Kitanzania. Mwenyezi Mungu azidi kumbarikia, Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri mrefu. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala, viongozi wetu, viongozi wote ambao anashirikiana nao katika kulijenga taifa hili katika mfumo wenye kupendeza, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nao pia azidi kuwabarikia, azidi kuwahifadhi, lakini pia Mwenyezi Mungu awape nuru katika kuyaona yale ambayo yaliyokuwa mazuri na yana manufaa katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kumpa umri tawil, azidi kumpa hikma nyingi, busara nyingi, lakini pia azidi kumpa afya mufti wetu wa Tanzania, Sheikh wetu mkuu Dr. Abubakar Zubair bin Ali. Allah tabaraka wa Taala atuwekee kipenzi chetu hichi, kwani yeye anatuambia badilika, jitambue, acha mazoea. Walillahi alhamdu. Mufti wetu wa Tanzania na Sheikh mkuu, Allah ambarikie sana. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie sote na watazamaji wote katika kulifuatilia jambo letu hili la kipindi chetu Weledi ndani ya Ramadhani, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atukubalie funga zetu na wasamee wazazi wetu waliotangulia mbele za haki. Nia yetu ni kama ifuatavyo: nawaitu sauma ghadin an adai fardhi ramadhana hadhihi sana lillahi ta'ala. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi ramadhana hadhihi sana lillahi ta'ala. Nanuia kufunga kesho kwa lengo la kutekeleza utaratibu wa nguzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena kwa mwaka huu. Lengo kubwa nafunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atubarikie sote, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu ambao Mwenye kusikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Ndugu yangu, leo tumeanza kuelezana kuhusiana na historia ya maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika usiku wa 11 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma, kipindi chetu Weledi ndani ya Ramadhani. Kwa nini unapata weledi bila shaka? Tukutane kesho insha Allah, muda na wakati kama huu, Allah akitubarikia insha Allah. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kandauma, niwakaribishe Magomeni Ice Cream tukiwa naye mkurugenzi ambaye ni Ibrahim Wasome. Walillahi alhamdu, hapa Magomeni Ice Cream kwa Dar es Salaam, lakini pia na kwa Tanzania. Hii ndio sehemu ambayo unapata vilainishi vya nafsi yako, lakini pia unapata vilainishi vya koo lako. Alhamdulillah, kama unavyotambua tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vitu hivi unavipata baada ya iftari, na kama tunavyokumbuka, kwa kuwa tunapata weledi ndani ya Ramadhani kupitia Global TV Online, lakini pia na Irshaad TV Online, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Kabla sijaingia kwenye kipindi, kwanza huwa napitia Magomeni Ice Cream, napata ice cream kwanza, nasafisha koo, alafu ndo tunakuja kuyasema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bila kusahau yule ambaye aliyekuwa Chamazi, pia Magomeni Ice Cream au ice cream unaweza kuzipata kupitia kule Chamazi. Karibu sana, lakini pia namshukuru sana ndugu yangu Alhabibi, shukran sana.
Mashallah.
Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amin.
Tupo katika mwezi wa baraka, mwezi wa kheri sana.
Amin.
Ndugu zanguni, tuendelee kufuatilia kupitia Global TV Online, lakini pia na Irshaad TV Online. Ni kupitia kipindi chako Weledi ndani ya Ramadhani, ni kuanzia saa 4 mpaka saa 5 kamili, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Shukran sana.
Jazakallah.